Kwa upendo wa Masihi hamjambo. Mimi naitwa Wainaina Mukabi na mimi ni kijana nimeokoka. Nakiri ya kwamba vijana wanaokoka na wanafanya nini? Basi nimepewa hii nafasi ili niweze kuwakaribisha marafiki zangu, manake wameuliza wapewe nafasi spesheli ya kusalimiana halafu wachomoke kwa sababu walikuwa na shughuli nyingine ambao wanaenda kuifanya. Kwa hiyo nafasi hii tutawakaribisha wageni hawa wangu tu. Wageni wengine ambao tumewakaribisha watapata nafasi yao baadaye. Bwana asifiwe sana. Basi tutawakaribisha, watatuambia mtu jina yake, atatuambia ama ananijua ama hanijui, kisha atapea huyo mwingine, maana nafasi hakuna. Bwana asifiwe sana. Basi kwa ruhusa ya my deputy bishop pamoja na mchungaji wangu, naomba tuwapigie makofi mazuri tunapowakaribisha wageni wetu. Karibuni sana Bwana Salim, karibuni mutusalimie.
Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manake ni thayo wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ.
Amen.
Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, ni mzaliwa wa hapa Rioki. Mtu anayejua Rioki, nimesoma Rioki primary, nikaingia secondary hapo hapo. So Kiambu is my county. Na nimefurahi sana huyu mchungaji huwa anafanya mikutano na tumepatana sehemu moja mbili, nikamwambia na mimi nataka nitembee huku.
Amen.
So tumewasalimia sana. Mwageithika. Nataka nimuite Hassan Kariuki naye asalimie, ila jambo moja tu peke yake. Mimi ni Muislamu lakini nilikuwa nimelelewa katika Roman Catholic pale Rioki St. Anne, nikawa altar boy, lakini nikaenda nikawa Muislamu. Uislamu ni dini ya watu wote. Uislamu ni dini ĩrĩa ĩmaanishaga kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. So unafuata amri ya Mungu. Alafu kitu kingine nimeona wanawake wenu wanajifunika kichwa.
Kweli kabisa.
Sasa hiyo hongereni sana.
Amen.
Unaona? So tunaona na nguo vyenye wanavaa sio miniskirt zile na nini ni za heshima heshima, unaona?
Kweli kabisa.
So unaona mnakuja karibu, tuko pamoja, unaona inakaribia. Ya mwisho kuna watu wanauliza Muhammad. Ukisikia Muhammad, sisi tunasema Muhammad ndio mtume wa mwisho, Muhammad niwe mureki wa mwisho. Muhammad ti Ngai na ti mwana wa Ngai, ni mureki wa mwisho. So tunasema Muhammad nabii wa mwisho. Nasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yani niwe mtume ule watu miro kule andũ othe. So Hassan Kariuki, tafadhali salimia watu.
Tumpigie makofi anapoingia mzee wetu kutusalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uguo nĩ kuga auga assalamu alaikum nake ũcio ũngĩ agacokia wa alaikum salam ona we taguo, yani ngeithi igacokia ũrĩa cioka.
Kweli kabisa.
Kwa marĩtwa njĩtagwo Hassan Kariuki
Kwa jina langu naitwa Hassan Kariuki
na niĩ nyumĩte mwena wa Naivasha
na mimi nimetoka maeneo ya Naivasha.
kũndũ gwĩtagwo Kĩnũngi.
Mahali kunaitwa Kinungi.
Kwa hivyo tumefurahi sana leo kuingia hii kanisa ya ndugu yetu huyu, ni rafiki yetu, tumekuwa naye pale Eastleigh sana, tumefanya mikutano kadhaa na tumepitana pitana hivyo kwa mikutano, na akatualika leo akasema, jameni, simkuja na nyinyi muende muone kule tunahubiri. Akasema tumekuja, umetukaribisha, asante sana. Mimi najua, nikamwambia mimi najua nyinyi mna maswali nyingi sana mngetaka kutuuliza, lakini akasema tutapanga siku mtuulize maswali yote na ile makosa hii. Pengine mnaona pengine tunafanya makosa, mnatuuliza mbona hapa mnafanyaga hivi, mbona hapa mnafanyaga hivi, tunaweza kuwajibu. Si ni mzuri hivyo?
Kweli kabisa.
Mwataka kuambiwa na media, mtuulize sisi. Kwa hivyo Uislamu ni dini mzuri katika Korani yetu, kitabu chetu cha Korani, Sura ya 5 inaitwa Sura Al-Maida, yani chapter 5 Quran, aya 82. Ukisoma inasema utawaona wale walio maadui sana wa Waislamu ni Mayahudi, lakini tuwaona walio marafiki karibu na Waislamu ni wale wanasema wao ni Wakristo.
Kweli kabisa.
Hawa ni marafiki wako karibu sana urafiki na Waislamu, kwa sababu wanasema, Qurani inaendelea inasema hivi, kwa sababu katika Wakristo hawatakabari na hawana kiburi, na katika hao Wakristo kuna mascholars. Ndio Qurani inasema. Ukifungua Qurani kwa Google, fungua hiyo Qurani kwa Google, andika Qurani chapter 5 verse 82, usome uone vile Qurani imewasifu nyinyi.
Amen.
Kwa hivyo ni haya machache, wewe tutafutia sisi muda wakuja watuulize maswali, tutawajibu maswali. Na Uislamu ni dini nzuri. Uislamu sio ile dini ya mnaona kule kwa media. Unaambiwa Waislamu wako hivi, Waislamu wako hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hapana. Mimi nyumbani kwetu niko na Wakristo nyumbani. Mama yangu ni Mkristo, wazazi wangu ni Wakristo, na tunaishi nao vizuri. Tena tunaishi vizuri, tena maisha mazuri, na tuko na raha hata tukikutana nyumbani.
Amen. Asante.
Asanteni sana.
Asante, tumpigie mzee wetu makofi.
Haya, kwa ruhusa yako tuna mzee wetu anaitwa Ali.
Angekuja tu aseme tu jina.
Oh, Ali Sheikh.
Aseme tu jina tu. Jina peke yake. Alafu mahali umetokea.
Sawa tu.
Jina peke yake nafikiri haitoshi. Nipa mic mimi nitaongea tu.
Haya, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maana yake amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Mimi naitwa Ali Sheikh, nafanya kazi na hawa mandugu zangu, na leo naona nimefurahi sana. Nafikiri nilipoingia hapa nimekutana na Waislamu wenzangu. Kumbe nyinyi ni Waislamu kimpango, lakini bado hamjajitokeza. Lakini ni vizuri tu mjitokeze. Na Qur'ani inatuambia, Qur'ani 3:19 inatuambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani, mtafuteni kitabu cha Qur'ani msome. Naona mashaallah mmebakisha tu kuitwa Mariamu, Aisha, Habiba. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kutukaribisheni.
Asante mzee wangu, asante, asante.
Asanteni sana.
Haya, kijana.
Kijana tu asalimiane.
Asalimiane.
Ingekuwa vizuri kijana akuje salimiane kisha tumalizie hiyo.
Angalia, kwa sababu naona una haraka ipo. Tunawashukuru wachungaji, sije tukakosa time ya kuwashukuru pia, nao wamepatiana hiyo nafasi. Shukrani sana. Alafu nimefurahi kwa sababu ukiangalia mchungaji na mchungaji na mimi, si unaona? Wote basi unaona hii inaitwa sunna. Sasa unaona, sawa.
Asante.
Kijana atamaliza.
Sawa, mimi nitasalimia moja kwa moja, sina haja ya kutoa ni salamu kwa Kiarabu, nitasalimia hiyo salamu ya Kiarabu kwa Kiswahili. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Nayo pia.
God is good all the time and that is his
All the time. God is good. Nature. Wow.
Usione tujui, tunajua vizuri sana. Kwa upande wa wanawake mmepongezwa na walimu wawili tayari, mimi sitaendelea kurudi. Na nataka nikuje kwa upande wa vijana. Kama hawa. Amesema kuna nguvu kali huko ya vijana wanapiga kazi. Next time nataka pia wao wavae kama sisi hivi. Unasema? Ndio Yesu alikuwa anavaa hivyo, sio? Kwa hivyo next time pia wakuwa tumepata hapo hivi upande hiyo watu wamevaa buibui tayari huko kazi. Ni shahada tu imebaki. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutukaribisha, tumefurahia kuja na kujumuika na nyinyi. Hii inaonyesha fikra nzuri kuwa sisi hatuna uadui, hatuna upingamizi. Kila mtu ana imani yake, lakini kuelezana ni katika njia ambazo tunajifunza kwa manabii. Manabii walikuwa wanaenda kuelezana na watu wengine ambao hawana imani sana wao. Kwa hivyo msifeel weird, mko na mambo tofauti inaendelea kwa hii kanisa ama nini. Hii ni mambo ya kawaida. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Shukran. Mbariki.
Asante sana, tuwapigieni makofi mazuri. Kidogo kabla mjachomoka, naomba nipee mchungaji wangu hii nafasi aseme pengine jambo moja ama mbili kuhusu hiyo, ama namna gani? Karibu sana mchungaji.
Shalom, shalom. Shalom alaikum. Atukuzwe Mesia. Tumefurahi sana kwa hawa wageni wetu, kwa maana Mimi sikuwa nafikiria kama Waislamu wanaweza ingia na hii mlango, lakini kwa maana umeingia, si hao wanaweza kuwa wetu, si ndio? Wanaweza badilika haraka sana, kwa maana imani yetu pengine Wainaina haja wasimulia vizuri. Kwa hivyo tutaendelea tu kujuana zaidi, na barikiwe sana. Barikiweni sana wageni wetu. Tumefurahi sana, ni heshima kubwa sana vile umeingia hapa, na tutaendelea kujuana zaidi. Asanteni sana. Wapigieni makofi wageni wetu. Wanapoondoka wageni wabarikiwe sana sana.